Hala, habari za mida, natumai mko vizuri kabisa na mnaendelea vizuri na mambo yenu. Jamani, nimekuja kidogo nizungumze, nitazungumza dakika 7 mpaka 10. Ni kile ambacho nilikiandika hapo awali kuhusu mkataba wa makubaliano ambao ulitajwa hapo awali na Rais Biden mwezi Mei tarehe 31. Unakumbuka kuwa Biden alitangaza kuwa huu ni mkataba wa makubaliano ya usitishaji wa vita kati ya Israeli na Hamas. Sasa kuna mambo yanatokea, nimetaka kuja kuyaelezea kwa nafasi yake kuhusu hilo. Watu ambao mmekuwa na mimi mara zote mnaelewa nini huwa nakizungumza, lakini mlio katika magrupu yangu mnafahamu nimeshalizungumza hili kabla, nimelizungumza mara tatu au mara nne kabla hata alijazuka zaidi, leo ndio limekuwa. Kwa hiyo juzi jana nililieleza kwa sababu nilikuwa naliona dalili zake kuwa nini kinakuja kutokea, na bado haijatokea, lakini ndio dalili zote kuwa inakuja kutokea vile. Makubaliano haya ya usitishaji mapigano ambayo yaliletwa rasmi na Joe Biden tarehe 31 ya mwezi Mei, nakumbuka ilikuwa ni Ijumaa, yalikuwa yanahusu Israeli Palestina, usitishaji wa mapigano ambao utakuwa na awamu tatu. Awamu hizi zimegawiwa katika wiki sita. Awamu ya kwanza itakuwa na wiki 6, awamu ya pili itakuwa na wiki 6, awamu ya tatu itakuwa na wiki 6, usitishaji wa mapigano. Lakini mpango huu wa usitishaji wa mapigano ni ule ule mpango ambao ulipitishwa mara ya kwanza. Unakumbuka huu mpango ni ule, hauna tofauti yoyote na ule mpango ambao ulipitishwa na William Burns mwezi wa 5, ambao Hamas waliukubali, Israeli akaukataa, akaingia kwenye vita ya Rafah, kama mnakumbukumbu vizuri. Marekani, Biden amekuja kuutangaza mpango huu akisema kuwa mpango huu wa usitishaji wa mapigano ni mpango ambao ameuzungumza kwa niaba ya Israeli. Kwa wale mnaonifuatilia mtakumbuka nilikataa kuanzia mwanzo, nikasema haukuwa mpango wowote unahusiana na Israeli isipokuwa ni mpango ulikuwa unahusiana na Marekani, lakini Marekani aliamua kusimama kwenye nafasi yake. Kuna wakati Marekani anataka kujitoa, halafu kuna wakati anajisahau. Yani kuna wakati anataka kuonyesha dunia kama yeye hahusiki na kinachoendelea, lakini anasahau. Kuna wakati wasikilize wasemaji wa Marekani, kuna wakati wanajisahau mpaka wanasema kuwa majeshi yetu yameingia, majeshi yetu yalifanya hivi, majeshi yetu. Yani anajisahau kwenye vita, waliopo wanaonekana kwenye cover ni Israel, lakini chini, hata kama mko nyinyi chini, wanajisahau, wanakuja anasema majeshi yetu na vitu kama hivyo, tumefanya operation, kuna kitu, kuna wakati wanajisahau. Sasa hata ili la kutoa hii kusema kuwa usitishaji wa mapigano, Biden alijisahau kuamua kuzungumza kwa niaba ya Israeli bila kuwasiliana na wahusika wa Israeli, kwa sababu misimamo ya watu wa Israeli, msimamo wa Netanyahu na washirika wake wa right wings unaeleka wazi kwa wao, wamesema wazi kuwa hawana mpango wa usitishaji wa mapigano mpaka wamalize operation yao Rafah, waangamize Hamas. Sasa Biden alivyokurupuka, ilikuwa Ijumaa, akatoa ile tangazo. Kuamkia Jumamosi ilikuwa lengo moja tu, kwa Jumamosi wasingeweza kumjibu, kwa wale siku ya Jumamosi hawafanyi kazi wala hawawezi kufanya lolote, hawakumjibu ile Jumamosi kwa sababu wale ni sabti, inakuwa yani sabato ya Kiyahudi, hawawezi kufanya kazi wala hawawezi kujibu, na hawakumjibu. Lakini ilipofika jioni ya Jumamosi walianza kumjibu kina Ben Gvir na Bezalel kuwa hilo swala walisahau wala halipo. Sasa angalia mchezo ulikuwa unachezwa katika kipindi chote kuanzia tarehe 31 mpaka leo. Viongozi wasikilize wasemaji wa Marekani, wasikilize viongozi wa Marekani, msikilize Blinken kwenye ziara yake ambayo yuko Mashariki ya Kati sasa. Wote wamekuwa wakizungumza kwa aina moja, yani wakawa wanaihusisha ni Hamas, yani kuwa shida yote iko kwa Hamas. Hamas hawajatoa jibu, Hamas, Hamas. Yani wamekuwa wakizungumza vile kama kuwa tayari upande wa Israeli umeshaidhinisha kuwa wamekubaliana na yale, lakini Israeli walitoa wazi kabisa wakasema sahau kuhusu hilo, huo mpango haupo kwetu na haupo na hatutofuata. Sasa Marekani ili kutaka sasa kucheza, unajua walikuwa kama huu mchezo wanataka kuucheza, walitaka kucheza mchezo mmoja ambao waliucheza mwezi wa tatu, kucheza kwenye ule mchezo ambao kuwa tulitimiza wajibu, yani kuna ile kama tumetimiza wajibu wetu. Marekani alitaka kuonekana kuwa yeye anatimiza wajibu, kwa sababu lawama zimekuwa nyingi kwa washirika wake wa magharibi, wa Ulaya, wote wanamshinikiza Marekani, hebu mshinikize, maliza hii vita, imalize. Sasa ile shinikizo limekuwa kubwa, Marekani akaona sasa anataka kuwahadaa, akataka uhadae ulimwengu kuonyesha kuwa yeye anafanyia kazi hili swala, na ndio maana akaamua kulianzisha hili, kuwa naanzisha hili kwa sababu ndani ya hili kulianzisha akaweka vipengele ambavyo kuwa vitaenda kupingwa na Hamas, yani ili awaweke Hamas kwenye mtego. Moja ya kipengele, Hamas wamekuwa na ile nidhamu yao kuwa mazungumzo yoyote ya usitishaji mapigano, cha kwanza yawe na kile kipengele ambacho kuwa kutakuwa na usitishaji wa kudumu wa mapigano. Hawakukiweka hicho, wakaweka tu mengine, lakini hawakuweka kile kuwa Hamas atapinga kwanza hapa. Lakini Hamas Wakajua Marekani anatutega kwenye hiki. Sasa kama Marekani anatutega kwa hiki, na anapokwenda kunasia atanasa mwenyewe, kwa sababu huu mpango Hamas waliukubali mwisho wa mwezi wa tano, mwanzo waliukubali bila hiki kifungu. Hiki kifungu William Burns aliwalazimisha Hamas wakiondoe, wakakiondoa, wakakubali, Israel akakataa. Kwa hiyo Hamas wakajua moja kwa moja kuwa tunachomtega ni kitu kimoja. Unajua kinachotafutwa ni utulivu wa kisiasa wa ndani wa Israel ili Benjamin Netanyahu aende na maji. Unahitaji utulivu wa mwezi mmoja, mwezi mmoja na nusu au miezi miwili. Tunasimamisha mapigano kwa wiki 6, ni mwezi mmoja na nusu. Utulivu wa mwezi mmoja na nusu ndani ya Israeli unatosha kabisa kudondosha serikali ya Netanyahu, kwa sababu ndani ya Israeli sasa haijadiliwi siasa. Kila inapotaka kujadiliwa siasa wanakuambia sio wakati wa siasa, sasa hivi ni wakati wa vita. Kwa hiyo ndio usalama wa serikali ya Netanyahu inakuwa iko salama. Sasa Hamas walishajua kabisa kuwa kama ndani ya Israeli kutatokea utulivu wa mwezi mmoja, mwezi na nusu, Netanyahu hawezi kubaki kwenye nafasi yake. Kwa hiyo wakafumba macho kwenye kile kipengele, wakaamua kuwa sawa litalokuwa. Jana, kabla ya jana, wakati Blinken anatoka Marekani kwanza kuja Middle East, alitua kwanza Misri. Akawa anaimba wimbo mmoja. Mimi mara kadhaa nimekuwa nikiwaambia Blinken ni wakala wa vita ambaye anatumika vizuri kabisa. Akija Middle East pale, kazi yake inakuwa ni kuwatuliza watawala wa Kiarabu wapunguze midomo, wapunguze kukosoa, wapunguze kuongea, wanyamaze. Na wale ambao walikuwa wameahidiwa baadhi ya vitu, ununuzi wa silaha, ndege, kila kitu, wanahakikishiwa kuwa mtanunua, mtafanya nini, mtafanya, ila mnyamaze. Acheni kila kitu kinachoendelea kiendelee ili watu watimize malengo yao. Sasa toka amekuja alikuwa na shutuma tu ni Hamas, Hamas, Hamas. Hakuna usikii upande wa pili wanazungumza hata kusema kuwa upande wa Israeli wamekataa, lakini upande wa Israeli wako wazi, wanasema wazi wazi, washirika wa mrengo wa kulia wanatoa wazi kabisa kuwa sisi hatutaki hayo makubaliano. Wamesema wazi, hatutaki hayo makubaliano na hatutofanya hayo makubaliano kwa sababu sisi lengo letu ni moja tu. Sisi tunataka tumalize na tunataka tupange utawala wetu ambao tutaupeleka kule Gaza. Hayo mengine hayatuhusu wala hatutofuata anachokitaka Biden. Lakini hakuna anayezungumza, hakuna kiongozi wa Marekani anayezungumza, ila wote wamekuwa wakikosoa. Hamas ndio anakwamisha. Alivyokuwa Jordan jana kwenye mkutano ule wa nchi zinazochangia aid kwa Palestina, Blinken alirudia hicho alichokisema kuwa mpira uko kwa Hamas, tunasubiri wao watujibu nini. Hakuna anayezungumza kuhusu Israel kama Israel hawataki. Sasa jana Hamas pamoja na Palestina Islamic Jihad wakatoa official majibu, na hayo majibu yamekuja tu sio kwa sababu kabla ya hiyo Marekani ili kukazia, anajua alivyokuwa amejipanga, akalipeleka ili wazo kwenye Baraza la Usalama kwa kupitia agizo la Biden. Biden ndio aliitisha hiyo kura ya Baraza la Usalama ya wajumbe 15, wakapiga kura kuidhinisha mpango huo. Maana yake ni kitu kimoja, Marekani alijua China, Urusi, hawa ni washirika wa upande wa pili, kuwa wataenda kupiga veto kwenye hilo azimio ili apate sababu ya kujitoa kwenye hili, kuwa mimi nilitimiza wajibu, nyinyi ndio mmeokwamisha. Sasa akawa amewatega China na Urusi kuwa kwa sababu azimio hili hili la Marekani mwezi wa 3 ambao alilipeleka Marekani, China aligonga veto na mwenzake Urusi wakalikataa, wakasema mbona halina kifungu cha usitishaji kamili wa mapigano. Sahihi ilikuwa hakuna usitishaji kamili wa mapigano ulikuwa. Sasa akaamua kulipeleka vile vile ili anajua kabisa tu kuwa China na Urusi lazima watagonga veto. Wakigonga veto, Marekani kamaliza, katimiza wajibu wake, kajitoa kuwa anamruhusu Israeli endelea na kitu. Sasa China, Urusi, Hamas, Iran tayari mchezo wanaujua. Wakaamua ngoja tumuingize kwenye mtego ambao yeye amejitega mwenyewe. Marekani alivyopeleka lile wazo, hakuna aliyegonga veto. Urusi ali absent tu, akajizuia kupiga. China akapiga. Okay, kura 14 yes, usitishaji kamili wa mapigano. Usitishaji, tunakubaliana na lile, yani wazo la Marekani na makubaliano ya Marekani aliyoyaleta kwenye meza, sisi tunakubaliana nayo yote. Sasa unaenda kumbana nani? Ni lazima Marekani utekeleze kile ulichokianzisha. Kwa hiyo Marekani anatakiwa atekeleze wazo alilolianzisha yeye ambalo amelipeleka. Sasa hapo ndio Marekani anapotaka kujinasua kwenye huu mtego. Unajinasuaje? Unarusha upande wa pili kuwa huyu huku ndio kaharibu. Sasa kilichotokea, mazungumzo aliyozungumza Blinken jioni kuwa na ameyasema Jack Sullivan, yani mshauri wa masuala ya kiusalama wa White House, wamezungumza kitu kimoja. Tayari wameshafundishana kuwa Hamas ametoa majibu yeye na Palestina Islamic Jihad kuwa wamekubaliana na mpango mzima wa usitishaji wa mapigano, lakini wamefanya mabadiliko kwenye baadhi ya vifungu, ndio walichokisema. Na Osama Hamdani, msemaji wa Hamas Jordan, msemaji wa Hamas Lebanon, Hapo hapo amejibu, yani baada tu ya Blinken ile taarifa kuruka, naye akaitisha mkutano wa waandishi wa habari akasema, sikiliza, shida ni Blinken. Shida ya kwanza inaanzia Blinken. Sisi hatujafanya mabadiliko ya kifungu chochote kwenye kile walichotuletea. Kitu pekee tulichoongeza hapo ni kuwa tunataka hakikisho la usalama wa usitishaji wa mapigano, hizo wiki 6 walizoziweka wao, wiki 6 za kwanza, tunataka dhamana ya Marekani. Marekani yes kasema tutakuwa na usitishaji wa wiki 6, wiki sita, wiki sita. Sasa katika hizo wiki 6 sisi tunataka Marekani aweke dhamana kuwa yeye ndio anaweka dhamana, lakini hakuna kifungu tumekibadilisha katika vifungu hivyo. Sasa kinachotafutwa hivi sasa ni kuona wapi kuna tobo kwenye hicho kimkataba ambacho cha Marekani, wapi kuna tobo ili tukatae, yani kuwa ionekane sababu kuwa Hamas ndio wamekwamisha mazungumzo, kwa sababu kwenye meza yote inaonekana ni Hamas Hamas, lakini kwa sasa hivi ukisema Hamas Hamas kuwa hata wale washirika wengine wakianza kumlaumu Marekani, Marekani anatoka anakuwa na cha kujitetea kuwa mimi nimetimiza wajibu wangu, waliokwamisha ni Hamas. Lakini sasa kaenda kunasa kwenye ile trap ambayo aliitega mwenyewe, yani Marekani alivyotega ule mtego kuwa tukiruka awamu ya kwanza, kwa sababu Hamas watakataa baada ya kile kifungu hamna, ila Hamas wakikubali sisi tutalipeleka kwenye baraza la usalama. Baraza la usalama lazima Urusi na Uchina hawawezi kukubali kushindwa kwenye hili, wataweka veto zao. Wakiweka veto zao tutawini hii game. Tukisha wini hii game tutakuwa tumejitoa kwenye lawama za dunia kuwa tumetimiza wajibu wetu. Wajibu wetu ni upi? Tulileta wazo lipitishwe na limegoma. Sasa mtego aliyoutega kanasa yeye, tusubiri na muda utatupa majibu kuwa sasa hivi kinachotafutwa kwenye ule mkataba ni wapi wanatafuta wajitoe kuwa wampe go ahead, yani wampe green light Israel kuendelea na mauaji. Kwa hiyo ndio kinachotafutwa hivi sasa, kwa sababu haiwezekani kabisa huo mkataba Netanyahu haukubali kwa namna yoyote. Netanyahu hawezi kukubali, na ndio maana unaona kuwa Benny Gantz alijiondoa juzi kwa sababu alifahamu huo mkataba, kwa sababu Biden amezungumza tarehe 31 Mei, tarehe 9, tarehe 8 Israel ikatangaza imeokoa mateka. Tarehe 9 juzi Benny Gantz katangaza kujiondoa kwenye serikali. Kwa hiyo kulikuwa kuna karibu siku 10 nzima au wiki nzima ilikuwepo ya kutathmini. Maanake kuwa Gantz alikuwa kwenye baraza la vita, alikuwa anajua kila kitu kinachoendelea. Naenda kasikilize maelezo yake Gantz alichokuwa anazungumza. Anasema kuwa mambo mengi yanakwama kwa sababu ya Netanyahu, kila kitu anakipeleka kwenye mrengo wake wa kisiasa, kunufaika kisiasa. Kwa hiyo ndio maana kuna vitu vingi vinakwama kutoka hapo. Kwa hiyo Gantz alijua kuanzia mwanzo kuwa Netanyahu hawezi kukubali, na Netanyahu hawezi kukubali kwa sababu serikali yake, serikali ya Netanyahu imeshikiliwa na wafuasi wa mrengo wa kulia. Bezalel na mwenzake Ben Gvir wameshamwapia kuwa ukikubali makubaliano yoyote ya usitishaji wa mapigano hata wiki 2, sisi tunaiangusha serikali hiyo. Wanayo nafasi ya kuangusha serikali kwa sababu wana wabunge, yule ana wabunge 8, yule ana wabunge 6, wana wabunge 14 ambao wakiondoa kwenye serikali ya Netanyahu wanabaki na wabunge 50. Wabunge wake 30 na kitu hao wa Likud, na tabaki na wabunge wengine, ambapo kwa uhalali wa serikali unakuwa haupo. Uhalali wa serikali ya Israeli angalau uwe na wabunge 61 ambao unaweza ukasema tayari serikali yake inakuwa halali. Kwa hiyo wale kina Bezalel na mwenzake Ben Gvir wakiondoa wabunge wao 8 na 6, 14, anabaki wabunge 50, hakuna uhalali wa serikali, inadondoka. Sasa serikali ikidondoka anafika wapi? Maafisa wawili wa ngazi za juu wa Israel wa kiusalama wameshajiuzulu wawili kuwajibika na kilichotokea Oktoba 7, ambapo shinikizo kubwa la ndani la raia wa kawaida wanasema kuwa anayetakiwa kuwajibika moja kwa moja ni Netanyahu kwa sababu yeye ndio alikuwa bosi mkuu. Kwa nini alishindwa kuzuia shambulizi la Oktoba 7? Anatakiwa awajibike. Lakini kabla ya hapo Netanyahu ana kesi 4 ambazo zilianza 2019, ufisadi, rushwa, matumizi mabaya ya madaraka. Muda wote alikuwa na hizo kesi ambazo zilikuwa zinaendelea. Utakumbuka toka ameingia madarakani kabla ya vita kuanza, karibu miezi 11 Waisraeli walikuwa wakifanya maandamano kila Jumamosi na Jumapili, maandamano makubwa makubwa yakifanyika, yote kukataa mabadiliko ya muundo wa serikali, mabadiliko ya muundo kutoka kuwa, nimeshawaambia mara nyingi kwa Israeli haina katiba. Israeli ni nchi ambayo rasimu ya katiba ilikwama ikaishia huko. Kwa hiyo inaendeshwa kwa mifumo miwili, inaendeshwa kwa kati ya bunge na mahakama, ila cha mwisho kinachofanya maamuzi ya mwisho ni mahakama. Kwa hiyo mahakama imekuwa ikitumia sheria. Netanyahu ili kujikinga na mashtaka yake ya 2019 alikuwa anataka kubadili kuwa mwamuzi wa mwisho kwenye nchi isiwe tena mahakama, iwe bunge. Bunge ambalo yeye na washirika wake wa mrengo wa kulia tayari walikuwa wameshalikamata. Maana yake nini? Kuwa alikuwa anaenda kujiweka kwenye nafasi nzuri kwenye mashtaka yake 2019 ambayo yalikuwa yanamkabili, na tayari walifanikiwa hilo kulibadilisha, lakini baadaye wanasheria wakakata rufaa kwenye mahakama wakati nchi ipo kwenye vita juzi. Walipokata rufaa, mahakama ikatengua Ile sheria ambayo walikuwa wamebadilisha na kurudisha nguvu, power ikarudishwa tena kwenye mahakama. Sasa wakati wapo kwenye vita, kile ambacho alikuwa ameweka kama ni kinga yake kuwa hata vyovyote iwezekana hamwezi mkaniwajibisha, kwa sababu mwisho wa yote kinachokuja kuamua ni bunge, na bunge ambalo linaamua na wabunge 120 ni wabunge 64 wako upande wake, kuwa alikuwa na uhakika kujikinga na mashtaka yake. Sasa mahakama imetengua, anafahamu kuwa usitishaji wa mapigano tayari utaruhusu siasa iendelee ndani. Tukiruhusu siasa iendelee ndani, cha kwanza Wayahudi wa Israeli wataanza kumhoji kuhusu, kwanza tunarudi kwenye kesi zako ambazo ziko pause, yani ambao wamezipostpone zimetulia tu, tunazirudisha kesi za 2019, unataka uanze kwenda mahakamani. Anaanza kwenda mahakamani kwa kesi ambayo mahakama tayari ina nguvu kuzidi bunge ambalo alikuwa anataka ajikinge nalo. Kwa hiyo hapa Netanyahu hawezi kusimamisha vita, hawezi yote, ataendelea na vita kununua muda na kuhakikisha kuwa tunabaki kuwa, yani manake kuwa uwepo wake wa madarakani yeye unahitaji utulivu. Yani uwepo wake madarakani unahitaji uwepo wa vita, yani tuwe active kwenye vita ndio abaki madarakani. Lakini ukipatikana utulivu wowote mdogo ndani ya Israeli, Netanyahu anaondoka madarakani. Sasa nani anautaka huo utulivu? Ndio maana mara kadhaa nimewaambia tu kuwa mtazame kuwa akihisi shinikizo linakuwa kubwa upande wa Gaza kuacha vita, unasikia anaanzisha kaskazini, tunajiandaa kuingia kwenye vita Lebanoni, avute muda mpaka afike Novemba. Anaamini Trump akirudi mambo yote yamekwisha, kwa sababu kati yake na Biden kuna mvutano mkubwa sana na mgogoro unaendelea kati yao. Kwa hiyo nilikuja kulizungumza hili. Waliopo kwenye magrupu wanafahamu tunazungumza haya mambo mengi. Mimi nipo kwenye magrupu kwa ni kila siku utakuletea uchambuzi wa matukio makubwa mchana na usiku unayapata. Yes, ukitaka kujiunga utani DM hapo baadaye tutakupa maelekezo ya kuunga, lakini grupu zote ni za kulipia, hakuna kitu cha bure. Grupu zote ni za kulipia. Haya, chao.